Serimula.
Simula. Unatokea wapi huko?
Nitoka kijiji cha pili.
Wewe nilikwambia huyu mwanangu msimpeleke mbali huko.
Anipeleka kidogo tuko naye, nimwambia nipeleke sehemu fulani kata miti hapo nyuma.
Kijana wangu, kuwa makini sana na mzee Makuti. Mzee Makuti ana uhasama mkubwa sana na familia yangu. Anaweza akanishindwa mimi akaja kukuathiri wewe. Na wewe ndio unayekutegemea mimi hapa katika urithi huu. Kuwa makini sana na mzee Makuti.
Sawa, hilo naelewa, nipo makini. Ila nilikuwa naombi, nahitaji kutoka mara moja. Naelekea shamba.
Unaelekea shamba la bondeni?
Ndio.
Sasa kuwa makini kukutana na mzee Makuti. Bwana wewe.
Naam.
Kuwa makini sana mwanangu.
Sawa, nitakuwa naye makini sawa.
Huyo akirudi hata kachubuka na kukata mikono yote.
Haya sawa.
Mwanangu kuwa makini.
Sawa.
Muende mwe kurudi.
Haya.
Sema maisha bana. Sana. Wewe
Kimwaga.
nini?
Yaani wewe kila siku unalewa, kila siku unalewa. Sikia nikwambie kitu.
Hiyo ikuhusu.
Mwanaume lijali, huyo anashika jembe na kwenda kulima. Wewe unafanya kazi saa ngapi? Kila siku unalewa.
Hiyo kitu moja.
Kimwaga.
Shoga yako. Eti shoga yako. Ndio ni shoga yako. Unajua kilichomkuta. Sawa bwana, shoga yako nimemkuta kule. Unaona? Nimemkuta kule. Nitakwambia baadaye. Umeelewana?
Kimwaga unapotea.
Kwanza unafikia bwana. Ningekuambia shoga yako kilichomkuta. Ila nitafute kwa muda wako mwenyewe.
Kwa staili ipi?
Baadaye nionyeshe njia niende zangu. Kwanza hapa kwako mke wako alienda kwao.
Kimwaga. Njia hii hapa, huku unapotea.
Wapi?
Mimi kwangu hapa, wewe pita kule, tembea.
Ganie.
Kimwaga. Anguka basi ukaangukie.
Bana.
Baba, mimi naenda kukata kuni za jioni. Baba. Huyu mzee leo sijui kapatwa na nini jamani. Haya. Lamta.
Oh.
Mbona unapanga vipi?
Naelekea kwenye kuni.
Oh, basi vizuri tufuatane wote.
Ah, sawa.
Haya twende. Rafiki yangu. Yaani wewe baba leo kakasirika. Yaani sijui hata ana shida gani. Namuongelesha hanijibu. Yaani hafanyi chochote, kajifungia tu ndani. Sijui ana matatizo gani.
Shoga yangu, achana nao watu wakubwa.
Eti? Ila kweli.
Shamba hili kutoka kule
Eh, ndio. Ehe.
mpaka kule nyuma ya mti ule kule.
Eh, kule.
Ehe.
Eh.
Alafu kuna watu wengine hawajamalizia kulima, unaona hapa hivi?
Nikipandika hapo.
Eh.
Ehe.
Jana maelekezo walime mpaka pale.
Eh.
Unaona bado hajamalizia.
Aha. Kwa hiyo inabidi nianzie kule.
Eh, inabidi anzie kule.
Mhm.
Kama kija siku yoyote uelekeze kutoka hapo kwenda hivi.
Mhm.
Mpaka kule, kwenye kile kimti mwisho kule.
Ah, kuna kule juu? Eh. Eh.
Eh, unaona? Mashamba makubwa.
Ah, ni kweli kabisa. Kuna eneo nzuri sana tena.
Eh, mashamba makubwa. Kwa hiyo unaenda hivi, unaenda hivi, wewe tu unajinafasi.
Eti. Ah, inshallah. Kwa hiyo kipande hiki tu shule tunaruhusiwa kufanya kazi eti.
Sio hapa tu, mpaka kule. Unaona ule mti wa mwisho kule?
Ah. Eh, kule mbele.
Eh, mti wa mwisho kule.
Ah. Eh.
Unaingia tena hivi.
Eh.
Tunajua zamani wazee wetu walikuwa wanarusha yale mawe yale.
Eh. Ah,
Unarusha jiwe kuanzia hapa mpaka kule itakapoishia ndio mpaka wako.
mm.
Limula.
Simula.
Samahani mfalme wangu, nilikuwa naomba ruksa, nataka nikatembele mashamba yetu bondeni.
Mashamba yako chini.
Eh,
Utaenda na huyu.
asante mtumishi wangu.
Kuwa makini. Kuwa makini. Chombo cha mfalme. Umeelewa? Mpeleke.
Silimula.
Silimula.
Simula, mnafanya nini hapa?
Tunatafuta kuni Malkia.
Tunakata kuni Malkia.
Vizuri. Sasa basi, hizo kuni mkate shamba hili, msishuke ile shamba langu la bondeni. Tumeelewana?
Sawa Malkia.
Sawa Malkia.
Tumeelewana?